Wewe cheza tu. Mimi siwezi kujifunika nkawa tena sionekani. Unataka uonekane wewe biashara? Basi jinadie, jamani, mmeniona shilingi 50, mmeniona 200,000, mmeniona hapa 2,000,000. Toa. Ujinadie, pita ukosema jamani, ndio mie. Jiuze, kwani hawapo wanajiuza? Sasa mpaka 200. Si ndio jambo la laana? Kwani jambo la laana linataka gharama nyingi? Wakati mwingine gharama yake hata bure. Jambo likiwa la laana lina shetani. Basi kuna watu hawazini hata kwa pesa, na walopata pesa mpaka leo wamekuwa kama wamepata laana, pesa zinai nani? Kuna watu huziniwa bure humu vichochoroni, bure kabisa, na hawana chochote walichokipata. Wala yazidu dhalimina illa khasara, hakuna chochote kitakachozidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Tuko wapi? Uadilifu tumeutupa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum alla ta'dilu. Sikia kazi wanavyotajwa. Ikiwa kama mtu ataogopa hana uadilifu juu ya wake wawili, watatu mpaka wanne, anahisi hata wafanyie uadilifu, fawahida, aoe mke mmoja. Umezingatiwa nini uadilifu? Umezingatiwa kiasi ya riziki, umezingatiwa kiasi ya afya, umezingatiwa kiasi ya kuelimisha. Mwanamke anapoolewa aelimishwe, asipewe mapembe tu. Ni katika moja ya uadilifu. Ukiwa mwanamke hupati elimu kwa mume huyo, anakutia moshi tu wa sigara, huyo si mwadilifu. Huyo anaambiwa mmoja, basi ahakikishe kwamba huyo mmoja anamfanyia uadilifu, amsomesha, hawezi ampeleke darasani, hawezi amfundishe dini kwa kupitia njia ya kumwelimisha kwa wengine. Ajihifadhi mwanamke huyo, ni uadilifu. Sio hiari yako mwanamke kujihifadhi wewe, ni uadilifu. Kuvaa vazi ambalo linatakiwa, huo ni uadilifu. Mwanamke hutaki kuvaa hijabu, umetoka kwenye uadilifu, jijue hivyo. Na huwezi kupata ucha Mungu. Funga miaka yote inayokuja, wewe funga. Kila mwaka wewe mwezi mmoja funga. Kwa sababu tumesema al-adil huwa aqrabu taqwa. Uadilifu unamkaribisha mtu kufikia katika lengo zima la ucha Mungu, na huo uadilifu ndiyo ucha Mungu vile vile. Huwezi kupata uadilifu, na ndio maana leo tunasikia tumeambiwa ili tupate ucha Mungu ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Uadilifu utapatikana wapi? Mwenyezi Mungu anauzungumza mpaka uadilifu. Watu katika ndoa zao hawawezi kukutana Ramadhani mchana, kwa vile Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, anaonyesha uadilifu wake. Hakusema na usiku wasikutane mtu na mkewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uadilifu wake, anaonyesha uadilifu wake kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hataki kumbana mja mpaka akaona labda hii dini tena balaa. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahun. Aya hii imekuja kuzungumzia watu kuwaendea wake zao usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masahaba walikuwa wakaona kama ni Ramadhani basi walikuwa wanakwenda na Ramadhani yao, halafu usiku hakuna kukutana na wake zao, mpaka ikatokezea wananong'onezana na wenzao, jamani ndo hakuna, jamani ndo hakuna hivi, ndo mwezi mzima tunakwenda hivi, pamoja kwamba tunafunga hili ndo hakuna. Wewe kosha vyombo tu mumeo, usimkoshe mumeo, wewe kosha vyombo tu vya Ramadhani. Wakati imekuja amri ya kuhalalishwa jambo, wewe jisingizie natoka
Hata kila damu sijui hata mkifanya hivi saa ngapi? Siwezi.
Mwanamama kurupuka wewe, onyesha ishara kama boya la pwani. Kuna wengine hawezi kusema, kuna wengine waweza wakanong'onezana na ume zao, mume wangu wewe, mdundiko. Na inakuwa signal hiyo ishatolewa zamani. Nikikwambia mdundiko mume wangu tena ndio hivyo eh. Kwa hiyo anaweza hata kusema mbele za watu, mume wangu wewe, leo mdundiko, mkabakia nyuma, zungumza mdundiko, wenyewe washaelewana. Utakuwepo leo mdundiko. Tena unaweza ukatoa shehe mzima tena anazungumza habari ya mdundiko. Balagha hizo wewe utaziweza wapi hizo balagha za ndani ya nyumba? Lugha ambazo zinaeleweka na wenyewe tu. Kwani wa Makonde si uzungumza Kimakonde wakafahamiana? Wewe uliokuwa si Makonde utaelewa? Kwa hiyo balagha zinaweza zikawemo ndani ya nyumba, watu wakawa wanazungumza vitu, wageni wakabaki kutoa macho hivi, wanatoa macho tu, vitu vishazungumzwa, wenyewe washaelewana. Kwa hivyo akishaondoka mgeni, kwa hivyo leo mdundiko utakuwepo. Bwana anajibu, leo mdundiko utakuwepo. Watu washaelewana. Haya ndio mambo. Kwa hiyo lazima uadilifu uwepo. Mmehalalishiwa nyinyi usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwaendea wake zenu, kwani hao wake zenu ni nguo kwenu nyinyi na nyinyi ni nguo kwa wao. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anaonyesha uadilifu. Wewe kaa
Babu siwezi.
na mwanamume lishakwenda tazama mpira huko kombe la dunia mpaka saa 8 ndio narudi, eti alafu anakuja kula daku saa 8 katazama kombe la dunia, macho yamewiva, najua hata ukimaliza mpira time za kula daku. Wala talbisul haqa bil batil, usituchanganyishie bwana. Mungu anasema hataki kuchanganyiwa mambo ya haki pamoja na batili. Kama mtu wa mipira, hata ukila daku unajihangaisha. Kwenye daku Mungu akupe baraka, kwenye mipira Mungu akupe nini? Halafu umelala, mke wangu leo unachoka, maana jana kulikuwa kuna game ya Brazil. Wewe umeishikilia game ya Brazil, umeiacha game ambayo Mwenyezi Mungu anakuonyesha. Kwa game hiyo unaingia ndani ya janna, unaingia ndani ya pepo. Umeiona game ya Brazil nzuri sana kuliko kuiona game ya Allah. Uadilifu. Uadilifu unakuja mpaka kwenye macho. Jicho linatakiwa mtu awe na uadilifu, aangalie, asijifanye kipofu. Kujifanya kipofu sio kwamba huoni haya macho, kuangalia kila ambacho kisichopaswa kukiangalia ukashindwa kulirejesha jicho, basi jicho hilo limekosa uadilifu. Jicho ambalo halilii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, linalia kwa kuibiwa dhahabu, linalia kwa sababu kakosa kupendwa na mayoo, basi jicho hilo litakuwa halina uadilifu. Waman kana fi hadhihi a'ma, na yule ambaye atakayekuwa kipofu katika hii dunia, katika maisha yake, amekaa kwamba yeye ni mlemavu wa macho yake, si ulemavu wa kwamba haoni, anaona lakini anashindwa kutizama kwa uadilifu, haangalii kwa uadilifu. Jicho lake litizame wake za watu, jicho lake litizame watoto wa watu ambao washachuchuka chuchuka, jicho lake litizame mali za watu kwa kufanya husda na dhulma. Fahuwa fil akhirati a'ma, tutamfufua akhera, atafufuliwa akiwa kwamba yeye ni kipofu. Tena si kipofu tu kwamba akawa kipofu tu ikawa ametosheleza hapo, si hapo tu, wa adallu sabila, na atapotea njia, hajui hata njia ya kupotea. Watu wanakwenda kwenye njia zao, Ambazo watapitishwa, njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa mja kwa njia mbalimbali na kumpitisha kwenye sirati. Kuna watu watapata njia ya uombezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu watapata uombezi kwa sababu ya nusra mbalimbali walioinusuru dini hii. Wataambiwa kama si hili wewe ungekwenda motoni, ulitoa mali yako kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mali yako hii leo kwa kutoa kwako leo unakwenda janna. Hukuchangia mipira, hukuchangia baa, umechangia kuinua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale wenye kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasaidia mayatima, ukasaidia walemavu na maskini. Mwenyezi Mungu anakwambia sasa sogea ndani ya pepo. Tajiri anaambiwa sogee peponi, lakini kabla ya kuingia ataulizwa jinsi ya mali yake, lakini kwa kule kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kaitafuta katika njia ya haki, Mwenyezi Mungu atampeleka ndani ya janna. Atakwenda peponi, kwenda kwake peponi, na maskini atakuwepo. Lakini maskini ndio wa mwanzo, kama alikuwa mwadilifu juu ya umaskini wake, kwani si tajiri tu kwamba ndo anahitajika uadilifu, na maskini anahitajika uadilifu. Kwanza maskini katika uadilifu wake asifanye choyo kwa wale ambao waliopewa, ndo uadilifu. Tena hata kwa maneno asichangie. Maana leo kuna maneno,
Wenzetu wao ndio matajiri, si ndio hatuna kitu.
Choyo. Mara anaenda kutafuta uchawi auweke. Tajiri anajisikia, mbona anaona pumu? Pumu hiyo atamaliza hospitali, atakwenda India, arudi, ende Japani, arudi, pumu iko pale pale, imetolewa na mtu wa chini kabisa,
Mnyonge, dhalili, jicho lake halikutulia, kaziona mali za watu, kamuona mtu wa watu, amfanyie husda.
Tunawaambia matajiri, kama mtatoa mtaepukana na husda za hawa watu kama hawa. Na matajiri kwa kuwa hawatoi, husda zinawafikia sana. Kwa hiyo maskini na yeye ataingia motoni kwa sababu kakosa uadilifu, hakuweza kukinai. Kukinai ndiyo uadilifu, alafu kukinai ndiyo utajiri. Leo wako wapi maskini ambao walokinai? Wako wapi? Wanafanya choyo kwa kuona magari ya watu, wanafanya choyo kwa kuwaona watoto wa watu wanasoma vizuri. Mtoto anasoma Qur'ani kwa vizuri,
Babake ana pesa, anashiba.
Kwani watoto wangapi wa wanyonge hawasomi? Hawasomi. Lakini umekosekana uadilifu mpaka kwenye malezi. Uadilifu unakwenda mpaka kwenye malezi, na mwanzo katika malezi uadilifu umekwenda mpaka moja kwa moja katika riziki ya halali. Leo riziki zetu za vurugu, riziki zetu za riba na kunyang'anya, uadilifu utapatikana wapi ikiwa haukuanzia nyumbani? Nje utaonekana saa ngapi? Weka viatu msikitini vitachukuliwa. Anakuja kijana na polo lake, gunia, anachukua viatu vya wote waliokuweko, alafu anasema watu tunaishi kwa amani na utulivu. Hapa ili uishi kwa amani na utulivu, ukishaibiwa utaishi kwa amani na utulivu, maana utajua nikiviweka pale viatu vyangu vitaibiwa, nikikiweka kitu changu pahala fulani kitaibiwa. Kwa hivyo unaishi kwa amani kwa pale na utulivu. Kwa hiyo kila kitu ufiche ndani ya nyumba, ficha kila kitu. Watoto wamekuwa wanapekua kwenye masanduku, chini ya magodoro ya wazee wanapekua. Akiachiwa chumba mtoto anapekua mote. Uadilifu watu leo wanashindwa hata mwanamke kupeleka simu kwa mumewe, itizame hiyo kama ina tatizo, na mwanamume kumpa simu ya mkewe akamwambia iangalie hiyo. Leo mwanamume unamkuta katoka anakwenda na shughuli zake, kasahau simu.
Anaonekana uso umesawijika mbele za watu. Vipi? Utafikiri ana choo kigumu. Kitu gani? Nimesahau simu yangu nyumbani kwangu. Sasa si kuna usalama, ni kwako huko. Ingelikuwa umeitupa kweli, lakini iko nyumbani kwako, anayo mpenzi wako, una wasiwasi wa nini? Si mwadilifu huyu, ni mtu wa kuchupa chupa, kakaa kama komba, mara kachupa kwenye mti huu, mara kachupia mgomba, mara kachupa kule kwenye mlimau, mara yuko kwenye mchungwa, na macho mabaya. We mtizame komba alivyo. Tena komba yenyewe anachupia mchana, basi kachupia kwenye mti mchana, pale mchana, macho mabaya na kuona haoni uzuri. Siku nyingine naweza nikachupia kwenye mti nikaanguka chini. Ndio watu walivyo hivyo. Lakini bwana kama huyu anapendwa ndani ya nyumba. Mume wangu mimi nakumpenda, hana vurugu. Hantaji mie wake wawili wakapia ndo mie kiboko yao. Na kweli kiboko yao utakunywa maji mpaka unenepe. Kiboko ndo alivyo. Kiboko hunywa maji mpaka ukaliona hilo. Na kunenepa kwako kote na motoni utakwenda, kwa sababu unauzuia uadilifu, hutaki. Hawezi wakaolewa na nani? Na Mwenyezi Mungu awaumba wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Na mpaka peponi idadi itakuwa ndio hivyo hivyo, wanawake peponi ndio wengi kuliko wanaume. Kila pepo wanawake si chini ya 72, daraja la chini mwanamume peke yake ataifanya kazi kwa wote. Watapigwa uadilifu wote, uadilifu mpigo mmoja. Hakuna kulalamika, maana yake mie kwangu hajaja sokoto. Moto mwana kwenda mtu safi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akatujalie watu wa peponi, lakini tuadilifu. Ni jitu tukiwa mibishi tutakwenda wapi? Na hivyo wanalikalia kidedea. Nataka wasame serikali ingesimamia kuoa hii wake wawili watu wasiooe. Hili si suala la serikali, hili suala la imani yetu. Kuna watu kwa kutokana na imani zao za ukorofi hata hawaoani huko. Wanachukuana tu, Masai akaweka mkuki ndio kashakuwa bwana. Kabisa, kaeka mkuki kwenye kibanda kile, Masai anaweka mkuki anaingia ndani. Huyu ndo bwana kwa wao. Kwa hivyo akija mwanamume mwenzie akiona pana mkuki ndani, anajua kuna kidume. Ndio uadilifu wenyewe ndio unakuwepo huu. Sasa huu si uadilifu wa haki. Sisi uadilifu wetu, mtu lazima amwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mtu akiwa mwadilifu ndo atapendwa na Allah, kwa sababu yuko katika hali ya uchamungu. Leo uadilifu uko wapi? Leo ufikiria watu, maana si mwadilifu, kule kapeleka nyama, huko anapeleka dagaa tonge kwa tonge. Usitake kuyajua ndani ya nyumba. Kinachotakiwa uadilifu. Huyu huku tonge kwa tonge ndo analitaka, maana hali yake ishabadilika, akila nyama anatapika. Kuna faida gani? Takuyajua watu tu. Soma uadilifu. Kuna faida gani ya kupeleka huku nyama na huku nyama? Na huyu akipelekwa huku nyama, kuna faida gani? Tunatizama, anaiweza nyama mpe nyama. Hawezi nyama, peleka tonge kwa tonge, peleka kauzu. Uislamu umesimamia yote hayo. Lakini manake tena umbea kutizama vikoba vya watu. Mtu akiwa na watu wawili anatizama huko, wanachungulia watu, macho alikokuwa hayana uadilifu, wanachungulia kati yani, mbona kule kapeleka dagaa, mbona kule uheke, kuna uadilifu. Na mambo haya majirani wanayo. Akisikia baskeli ya jirani yake, kuna wengine humu kutoka nje akajide shoga, kumbe atakujua mume wa fulani kaleta nini. Kazi ndio hiyo. Na ndio maana hadithi unazisikia, babu hapeleki chochote. Nasikia, hakusikia akayafuatilia.
Unajuaje kama mwanamke mwenyewe ndio anasema mume wangu nakuona maskini, shafahamu mimi nataka nitulizwe tu kwa ajili ya Allah, haki yako kunichumia, lakini hili nitajipiga kifua mie. Wewe niendelezee kwenye huo uadilifu, niendelezee huo uadilifu, huo uadilifu, huo uadilifu. Ukishanifanyia uadilifu huo, umeshinda matatizo. Tena vijana dume mengine ikeshachua kama hivi ndo kabisa hufanya visa, hufanya visa. We huu ushapata mnyororo, umetiwa girisi laini, teremka tu. Wallahi atampimba, ampimbe mwenziwe mpaka ile siku ya zamu yake, labda apeleke ombi redioni, jamani, mtangazieni bwana fulani, mwambie leo zamu yake huku. Mpaka ambaye mama kama matangazo kama hatutoe redioni, maana kashachanganyikiwa. Mama haya hatutoe redioni, hayupo kabisa, naona yeye tangazo lolote linaweza likatolewa. Jamani, mume wangu nataka jamani mumkumbushe zamu yangu. Zamu yako unakwenda kwenye vyombo vya habari mama, ushachanganyikiwa. Na alomfanya hivyo nini? Ni huyu mwanamume kwa kukosa uadilifu. Inakuwaje? Sasa uadilifu, mitaa ingelikuwa salama, ingelikuwa ndani yake kuna uadilifu, maskani za kibabe na kihuni, hizo maskani zingeondoka. Macho ambayo hayana staha, hayana mpaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka sisi tukae katika staha ya juu, na staha ya juu mojawapo ni kuwa muumini. Mtu atakapokuwa muumini, basi Mwenyezi Mungu anasema nyinyi mtakuwa ni watu wa juu. Wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin, wala msihuzunike, msiregee wala msihuzunike, nyinyi ni watu wa juu. Midamu mtakuwa mna uadilifu katika kuamini kwenu. Ndo maana yake. Huku kuamini kunataka uadilifu. Isiwe mtu anapungukiwa imani yake, thumma amanu thumma kafaru, mara anaamini mara anakufuru. Hata imani inatakiwa kufanyiwa uadilifu. Jadidu imanakum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zifanyeni mpya imani zenu. Imani zifanywe mpya. Kaifa nujaddidu imanana? Masahaba wanataka kujua uadilifu wa kuifanya imani iwe mpya. Ikthiru la ilaha illa la ilaha illa Allah, fanyeni kwa wingi kutamka tamko la la ilaha illa Allah. Adhkari kubwa sana hii. Leo watu wanaona bora waimbe, bora wakae wafanye vitu vya ajabu ajabu, bora mtu atafune Big G. Kwa hiyo unamkuta mtoto wa kike yani ndo anajiona mrembo, kakamata Big G, na ndo zinaliwa sana na wanawake. Big G na macho tena atembeze. Wanaume wakiona ala, kumbe yale ndo macho yake, ndo anavyoyatembeza vile, na ule mdomo ndo unapokwenda. Mimi simuachi yule, nitakwenda hata akinifukuza hivyo hivyo. Na siku hizi utafukuzwa kwa sababu hiyo Big G inaliwa kwa kuwa ndo unaitwa Big G. Maana yake siku hizi wanawake wanawaita wanaume kwa Big G, wanaita kwa wingi Big G. Tunaambia hivyo hivyo, kama mtasema tunaharibu biashara za watu, tutakwambieni Big G. Kitafuna Big G nje mwanamke, kwatu kwatu ndo unaonekana na kidomo chako cho kwatu kwatu, kidomo chekundu kama ulochanwa kwa kisu, kwatu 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 na macho. Wewe ujijue kwamba wewe Umekosa uadilifu, umekosa uadilifu, na kwa kukosa uadilifu huko utaingia katika khataya, makosa lazima utayaingia makosa. Kwa hiyo tuangalie vizuri. Leo ukiangalia si hayo tu, kuna nguo ambazo zinaitwa nyavu. Leo wanawake imekuwa kama tuko baharini, wanaume wanavuliwa kwa nyavu. Anavaa nyavu mtoto wa kike usiku au mchana, anavaa nyavu. Jamani, hii zinaa mnaona kama mnavua, tunakuulizeni, mnatega kwa nyavu eh? Mshakuwa na uzio wa nyavu nyie eh? Unakuta mwanamke kavaa nyavu yake tu, nyavu tu, mwanamume kila akitizama jicho lake linakosa kuwa na uadilifu. Sema ile nyavu imetanda kote, nataka kuiona ile nyavu, hususan ilipotanda imetandia wapi?
Tena mwanamke anakwenda kwa mwendo wa kujitikisha, ni kukosa uadilifu. Mpaka kutembea, mwanamke unatakiwa utembee kwa uadilifu, usijitikishe tikishe ukadhihirisha mapambo yako.
Bado mwanamke hujaitizama sura ya An-Nur, itakwambia nini? Upo upo tu, haja yako walikwe disco, haja yako walikwe party, haja yako walikwe day out. Kikundi cha wanawake kinatoka katika mtaa na vijana wa maskani wapanda gari moja waelekea day out. Tunawaambia hapo hampo kwenye uadilifu, na midamu hampo kwenye uadilifu, basi nyinyi mnatosha kuwa ni watumwa wa shetani. Kwa hiyo masikini na yeye anatakiwa awe mwadilifu, kuridhika na umaskini wake vile vile, asiwe muheke na mbea mbea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kuhusu kuwaonea juu wale makafiri, akaona jicho la juu kuwatizama kwamba wao wamefaidi. La yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fi bilad, usibabaike kwa kutembea kwao makafiri katika miji, wakawa wanakwenda wapi, wameingia nchi hii, wametoka nchi hii, wamekuja na hichi, wamerudi na kile, majumba yao mazuri, wana biashara. La yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fi bilad mata'un qalilu thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Hayo ni maisha waliokuwa nayo na ni starehe tu ya muda mchache. Mafikio yao hao motoni, midamu hawakuwa katika uadilifu wa imani. Uadilifu wa imani ni moja kwa moja kuingia katika imani kisawasawa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, dukhulu fi silmi kafa. Huo ndio uadilifu wa imani. Kwenye imani kuna uadilifu, ingieni hasa kindakindaki, kikweli kweli. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifate zile nyayo za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui ambaye yuko wazi, fawahisha, yuko wazi dhahir. Leo watu wamefanya shetani ndiyo rafiki yao, ndiye ambaye atakayewapangia uadilifu kwenye mambo yao. Watu wakikaa kwenye shughuli wanakosa uadilifu. Shughuli ukiona inapigwa ngoma, shughuli hiyo imekosa uadilifu. Shughuli ukiona wanawake wamejipamba, shughuli hiyo wamekosa uadilifu. Nyumba hiyo ukiona watu wanatoka wamejipamba, ujue watu wamekosa uadilifu. Nyumba hiyo watu wanatukana, ujue kwenye nyumba hiyo hamna uadilifu. Nyumba hiyo watu wanagombana na kupigana, ndani ya nyumba hiyo hakuna uadilifu. Ndani ya nyumba hiyo hakuna uaminifu, watu wanaibiana. Ndani ya nyumba hiyo basi ujue hakuna uadilifu. Kwenye mtaa mtu amzini jirani yake anaona ndio yuko karibu, basi ajue kwamba kwenye mtaa huo hakuna uadilifu. Na unaambiwa mtu atakaye mzini jirani yake inakuwa dhambi yake marudufu zaidi, sawa sawa na kuzini watu 10, mbali ya hali kawaida. Ni sawa sawa mtu na kuwazini watu 10 kwa jirani yake mmoja.
Leo wangapi washaharibu majirani zao, washawaweka ujauzito watoto wa majirani zao, halafu tena kubwa watu wakamatiane. Unazidi kuporomoka uadilifu, haupo kabisa. Wa umirtu la adila bainakum, nimeamrishwa uadilifu baina yenu. Mwenyezi Mungu anasema, na hiyo ni kauli anaambiwa aseme Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa umirtu la adila bainakum, nimeamrishwa uadilifu baina yenu bwana. Hapa ndo panapo uadilifu bwana, hakuna chama cha siasa wala nani hapa, dini tu basi, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa umirtu la adila bainakum, hakuna waimbaji wala nani, hakuna washirikina wala nani, hakuna wale kampuni gani wala shirika gani. Wa umirtu la adila bainakum, nimeamrishwa kukufundisheni uadilifu, kukupangilieni uadilifu mpaka muelewe. Allahu rabbuna wa rabbukum, kwa sababu huyu Mwenyezi Mungu ndiye Bwana wangu, halafu ndiye Bwana wenu nyie, ndiye Bwana wangu na ndiye au ndiye mlezi wangu na nyie ndiye mlezi wenu, ndiye mlezi wetu sisi sote huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Lana amaluna wa lakum amalakum, sisi katika uadilifu hasa hatuigi matendo ya makafiri, sisi tuna matendo yetu. Hakuna mwanamme kuvaa bangili huku, hakuna watu kucheza mabao huku, hakuna watu kucheza karata huku. Lana amaluna walakum amalakum, na nyinyi makafiri mna mitendo michezo yenu bwana. Huku hakuna bao, huku hakuna karata, huku hakuna mipira bwana. Huku watu wako kwenye kumfurahisha Allah tu, kuzitetea nafsi zao tu kwa ajili ya Allah. Hakuna uvutaji wa sigara huku, huku hakuna zinaa huku, huku hakuna ushirikina. Walakum amalakum, na nyinyi mna matendo yenu ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Matendo yenu mliokuwa nayo makafiri ni kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumkasirisha Mwenyezi Mungu na kuwasubiri aje waadhibu, na adhabu yao itaanza kuanzia duniani. Walilkafirina adhabun alim, Mwenyezi Mungu anasema tena kwamba makafiri watakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Innal kafirina lakum aduwwun, kwa hakika makafiri kwenu nyinyi ni maadui. Leo watu wanawapenda makafiri, wanawafagilia makafiri, wamechukua matendo ya makafiri. Huko tuna matendo yetu jamani. Walakum amalakum, na wao hao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kupitia hii kwenye Qur'ani kama anavyosema Mwenyezi Mungu, na nyinyi mna matendo yenu. Kachezeni mipira ndio matendo yenu, fanyeni ufisadi ndio matendo yenu. Na kama si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, makafiri dunia isingekuwa pepo kwa wao, kwa sababu hii ndiyo pepo yao. Hawataonja tena pepo wakifa wakiwa makafiri, hawaionji pepo katu. Maana kuna watu pengine atakwenda peponi hana tamko sahihi la la ilaha illa Allah, anakwenda motoni. Hakufata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kawanabia wanafiki waliotamka la ilaha illa Allah, lakini wakawa wameuficha ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima, wape habari makafiri, kwa hakika wao wanayo adhabu ambayo yenye kuumiza. Alladhina yattakhiduna alkafirina awliyaa min duni almu'minina, wale ambao wenye kuwafanya makafiri ndiyo vipenzi vyao kinyume na waumini, kwamba bi anna lahum adhaban alima, wanao wao adhabu kali, kwa sababu tamko lao la la ilaha illa Allah halikuwa la ukweli. Maana ya unafiki ni kuficha ukafiri ukadhihirisha imani, lakini ukafiri ukawa umeuficha kwenye kifua. Na makafiri na wao ndio hivyo hivyo, kwa sababu huu unafiki ni katika sehemu ya ukafiri, na makafiri ndio hivyo hivyo na wao, wama tukhfi suduruhum akbar, walioyaficha kwenye vifua vyao ni makubwa zaidi, na mnafiki aliyoyaficha kwenye kifua chake ni makubwa. Hakuna tofauti baina ya mnafiki na kafiri.
Tena mnafiki ni mbaya zaidi kwa sababu amedhihirisha imani. Ndio Mwenyezi Mungu akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Kwa hakika wanafiki watakuwa katika mashimo ya moto chini kabisa kunako adhabu kali, na wala hawatopata mwombezi. Bwana Mtume hatoombea wanafiki. Unasema wanafiki hawataombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katazo limekuja katika maisha yake Bwana Mtume anaambiwa asiwaombee dua wanafiki, na ikaja mpaka mapambano kwamba apambane na wanafiki. Ya ayuha nabiyu, hata kama watajidai mfungo sita huu tunafanya hiki sijui hichi, lakini ni damu, wameficha ukafiri. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, jahidil kufara wal munafiqin, pambana nao makafiri pamoja na wanafiki. Waghludhu alaihim, na uwe mgumu kwa wao. Wa maawahum jahannam, kwani hao mafikio yao ni motoni kabisa. Wa bi'sal masir, na ni pahala ambapo pabaya kufikia kiumbe. La hujjata bainana wa bainakum, akiendelea kuhusu uadilifu, hakuna hoja baina yetu na nyinyi. Sisi tushajipangiwa sheria zetu, tena msituletee hoja. Maana wengine huwa wanaleta hoja, maana yake wengine huziuliza hizi aya hizi wakawa wanaziletea hoja, maana hii aya, kwani tukifanya hivi itakuwa hivi? Kama tunaambiwa tujistiri, kwani nikajitia hii mitandio, si basi si chajistiri? Ndio vazi ulizoambiwa uvae hilo. Halafu huku vazi lenyewe unatongozesha watu. Mwanamke umevaa nguo zina maua maua, hujui kama maua ni katika sehemu ya pambo lako. Mwanamume akipenda hayo maua, je, na hilo ua likikaa hapo linapotakiwa, akilitizama akibabaika, je? Vaa hijabu wewe mwanamke, usijitie ubabaifu bwana. La hojata bainana wa bainakum, hakuna hoja baina yetu nyie na sisi. Sisi huku kuna mwenendo wetu na ninyi na wewe, hakuna hoja, hata kutuletea hoja. Ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru, haitokezei watu wakawa wanaleta mzozo na mjadala katika aya za Mwenyezi Mungu kutaka kuzidisha kwa ukaidi, illa alladhina kafaru, isipokuwa wale makafiri ndio wenye mtindo huo. Basi wenye imani hawafanyi hivyo, wakiambiwa basi wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa zinashtuka anapotajwa tu Mwenyezi Mungu wao tayari. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na tunaposomea aya zetu imani inakuwa inapanda chati kabisa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko anapotegemea. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu anasema la hujjata bainana wa bainakum, Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajma'u, ndiye ambaye atatukushanya sote, hakuna atobakia, hakuna raia wa Marekani wala mtakutaja wenyewe, hakuna raia wa Marekani wala sisimizi wa Zanzibar. Maana wengine anasema huyu sisimizi wa Zanzibar. Halo, haya, kampe kitambulisho basi cha Mzanzibari. Sisimizi wa Zanzibar ndo hatafune. Ukifanya ubishi hutaki ya Mungu, Mungu atakuletea sisimizi mpaka vitandani. Katuletea mbu hapa, mbu watu hawakutambuana. Katika jeshi la Allah, walilahi junudu samawati wal ardh wa kana Allahu aliman hakima. Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Tumemwita wenyewe denguo. Alikuja watu wote walioambiwa maneno ya Mungu wakadengua, walishika adabu yao, tukawa kiharahara kilitushika. Madua watu, jamani, tufanyeni dua, madhambi yetu hayo, tufanyeni dua. Fanya mchezo nini katika majeshi ya Allah? Sijui kama hata scout kafikia.
Yule mbu alikuwa scout, sijui kama kafikia, maana mwenyewe Mungu anasema mna majeshi mbinguni na ardhini. Kwa hivyo yule mbu sijui kama ata scout au alikuwa nani. Ndo mdogo mdogo tu, taifa linahangaika, linazunguka huku, taifa lina rada, lina jeshi, lina viongozi, lina watu. Mbu, mbu, jamani, mbu yo, mbu. Fanya mchezo na Allah. Anna alquwwata lillahi jamia, nguvu zote ziko kwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Allaha shadidul adhab, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye mkali wa kutoa adhabu. Allahu yajma bainana wa ilayhi al-masir, Mwenyezi Mungu atatukusanya sisi sote na kwake ndio marejeo. Tujitayarishe, tukirejea tuhakikishe tumeshakuwa waumini, tukirejea tuhakikishe kwamba tumejisalimisha, tukirejea tumekuwa katika hali ya uadilifu. Uadilifu kwenye malezi, uadilifu kila pahala. Ndani ya malezi vile vile heshima ipatikane, mkubwa amheshimu mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Salamu ipatikane, watu wakisalimiana, basi katika maamkizi uadilifu ni kutoleana assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa. Halafu na vile vile maneno mazuri, sio niamkie, sema shikamoo. Wewe unamfundisha nini? Mfundishe jambo ambalo litamsaidia duniani na akhera. Watoto waondoshewe katika kutukana, matusi, kufanywa mambo ya ajabu ajabu mitaani. Sijui watoto wachezwe, wengine watiwe jando, walazwe na ndimu na kisu, wafungwe mivuje, wairambe, waharishe. Usiwadilifu. Ukiambiwa toka enzi za wazee, si watoto tunafunga mivuje, wewe mwenyewe utakuja hujui watoto wanakwenda wapi. Tena imekuwa kosa kumfunga umvuje. Kwani wewe Mwenyezi Mungu humwamini? Soma, zipo sura Qur'ani haijawa dawa. Somee, soma maji, mpe anywe, mkinge mtoto kwa dua mbalimbali. Uidhuka bikalimati llahi tammati min shari ma khalaq. Dua ziko tele. Setu mtie sijui nini, umtie vibenza vya pwani, mtoto kakaa kama kaokotwa. Watu waone tabu hata kumbeba, ananuka dusi. Hii sio katika mambo yetu bwana. Tukae tujifikirie. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Aziz ya Ghafar, faghfir lana dhunubana. Ya Aziz ya Ghafar, faghfir lana dhunubana. Warhamna anta maulana, fansurna ala alqawmi alkafirin. Ya Jabbar ya Khaliq, ya Malik ya Aziz, ya Allah, anta Jabbar wa anta Khaliq wa anta Malik wa anta Malik yawmiddin wa anta Malik yawmiddin. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ya Allah, ya Allah, Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Ya musarrifa qulubi sarif qulubana ala dinika. Ya muqalliba qulubi qallib qulubana ala ta'atika. Ya Allah, Allahumma ij'alna min as-sabirin. Allahumma ij'alna min as-sabirin ba'da al-bala'i birahmatika ya arhamar rahimin. Waj'alna min as-sabirin ba'da al-bala'i birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Fatah iftahna, ya Razaq irzuqna rizqan wasi'an wa kulu halalan daima kama anta tuhibbu wa tarda wa kama tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma atina nura fi madrasatina wa atina nura fi qaryatina wa atina nura bayna aydina min khalfina. Subhanaka ya Jabbar, subhanaka ya Aziz, subhanaka ya Ghaffar. Faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaika fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.